Ukijua ya kwamba kila neno la siri likiwa jema au likiwa baya,
Once you know that every hidden matter, be it good or bad,
atalileta hukumuni. Nani huyo?
he'll bring to judgment. Who is he?
Bwana Mungu.
The Lord God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nikijua hilo, nakataa kuishi maisha ya hila.
So once you know this, I refuse to live pretendingly.
Ukijua Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao,
Once you know Jesus came to save human beings from their sins,
basi hilo lililokushinda baya lilete kwa Bwana Yesu.
so whatever is burdening you, you bring to Jesus.
Yeye ndiye mwenye uwezo wa kuokoa nalo.
He is the one with the power to save you with that matter.
Mhubiri hawezi, lakini Bwana Yesu anaweza.
The preacher can't, but the Lord is able to do that.
Ukimwamini yeye na umwambie mimi hapa nimeshindwa, kutaka nataka lakini kuweza siwezi, niokoe na ubaya huu.
Once you believe in him and you tell him, I'm right here defeated. I truly want, but I'm not able to fix this. Save me from this evil matter.
Na umeomba waona hupati, alete kwa umoja.
And if you pray, nothing happens.
Sasa duniani wawili mkipatana, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
Now bring to the unity. On earth, two of you, when you reason together, confess your faults to one another.
Afishaye hatafanikiwa, lakini azungamaye na kuziacha rehema atapata.
One covering will never prosper, but whoso confess and forsake it, he shall get the mercy.
Atapata rehema.
He shall get the mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Rehema atapata.
He shall get the mercy.
Ndio mimi nakataa maisha ya hila.
That's why I refuse to live pretending.
Sipendi kitu na niishi kama nipendaye.
If I don't love, then I pretend to be loved.
Siamini niishi kama niaminie.
If I don't believe, then I pretend to be believing that.
Sasa anasema kila tendo baya liwe la siri litaletwa hukumuni.
So he says, every evil work shall be brought into judgment.
Liwe jema litaletwa hukumuni.
Be it good, will be brought to judgment.
Maana yake kila mmoja atavuna anachokipanda.
That means everybody will harvest whatever he's sowing.
Lakini ikiwa Mwokozi yuko awezaye kutuokoa na nguvu za dhambi na ubaya, basi lete kwake.
But if the Savior is there, who can save us from the forces of sin and from evil? Now, surrender unto him.
Mletee yeye aliyeshinda, ili wewe ukimwamini yeye ushinde, maana yeye alishinda.
Surrender unto him who overcame. That when you believe in him, you too to overcome, because he overcame.